Ukuta wa ndani ukiwa na upana wa mita 5 na urefu wa mita 12. Yote haya yalifanya mji wa Constantinople kutoweza kuvamiwa kwa muda wa miaka 800. Masultani waliotangulia kutoka ufalme wa Ottoman walijaribu, lakini walishindwa kuukomboa mji mkuu wa Byzantine. Al-Fatih alikuwa na kitu kimoja ambacho washambulizi wa zamani wa Constantinople walikosa: nguvu ya mizinga. Mhandisi aliyebobea aliweza kutengeneza idadi ya mizinga kwa sultani. Moja ya mizinga hiyo ambayo haijawahi kutengenezwa kabla ya wakati huo ilikuwa na uzito wa tani 700 huku ikivutwa na ng'ombe 100 wakisaidiwa na watu 100 wenye nguvu. Mzinga huu mkubwa ulifahamika kama The Sultanic Cannon. Muhammad Al-Fatih alikuwa shujaa wa kijeshi. Mikakati yake ya kivita haikuwa na kifani na alikuwa na umakini katika maandalizi yake ya vita. Alichora mikakati yake kwenye ramani kwa uangalifu mkubwa, huku baadhi ya ripoti zikisema kwamba alichukua siku nyingi kukamilisha mpango wake, kuchunguza dosari na udhaifu wa aina yoyote. Viongozi wengi waliotangulia walitumia mikakati ya ardhi kujaribu kuteka jiji. Kwa hivyo, viongozi wa Byzantine hawakuathiriwa na hili kwa kuona kwamba walitumia bahari kwa njia ya biashara na kuleta vifaa vya vita peke yake. Ili kulikwepa swala hili, Muhammad al-Fatih aliwaeka askari wake wa miguu na wapanda farasi kwenye nchi kavu, huku jeshi lake la majini likiwa limeegeshwa baharini ili kuzuia meli zilizobeba misaada na vifaa vya vita kutoka kwa mataifa mengine ya Kikristo.